Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Zara Lazima Niwe Raisi, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya pili ya simulizi hii tuliishia pale ambapo Zara alikuwa ameamua kurudisha mapenzi yake mazima akiwa bado hajarejewa na kumbukumbu, ila ni baada tu ya kusimuliwa story juu ya Zara na Remi kupitia mwanamama Salma. Na Salma akamwomba Zara au tuseme Elizabeth ya kwamba arudishe furaha ya Remi, kwani kwa miaka 6 hajawahi kupata furaha. Na Zara ndipo alipoamua mkede mkede kurudisha mapenzi yale. Lakini Krere alikuwa akiumia sana, na hata siku alipokuwa Zara amemtega Remi afikie pale nyumbani amkute akiwa peke yake, na Remi alimkumbatia Zara akambusu na hata akamwaga na kumwambia usiku mwema. Ndipo alipotokea Krere nyuma akavunja taa na kutaka kumchoma nayo Zara shingoni. Tuliishia alipokuwa anamuelekea Zara huku akitizama shingo yake na akiwa ameshika chupa ile na akiwa ameshika taa ile iliyovunjika. Nini kilitokea mahala pale? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili, Zara Lazima Niwe Raisi. Mtunzi wa simulizi ni mwanadada Salma Ramadhani na unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp 067 168 548. Mimi ni Director Owen, hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari za simu 0677 062 012. Tuende pamoja katika sehemu ya tatu ya simulizi Zara Lazima Niwe Raisi. Krere alitembea kumwelekea Zara na alipomfikia aliinua na kutaka kumchoma katika shingo yake, ila Zara alisogea hatua zake mbele na kuondoka eneo lile. Na Krere alishindwa kufanya vile alivyokuwa ameshauriana na nafsi yake katika kuvifanya. Sawa, umejitetea leo, ila hautaweza kujitetea kwa siku nyingine katika mikono yangu. Alijiaminisha hivyo Krere, kisha akaanza mwendo wa kwenda chumbani kwake. Krere aliita Akubali aliyekuwa ameona tukio lile. Mbona alitaka kumchoma Elizabeth na hiyo taa? Huyo Akbar yuko wapi? Aliuliza Remi, lakini hakuona mtu aliyekuwa sebuleni pale. Akbar alitoka katika chumba cha msalani akiwa mwenye mawazo. Kumbe uko huku? Aya, twende ukalale, alisema Remi na kumuinua mwanae kisha akaondoka naye. Zara alikuwa amelala kitandani na alianza kuweweseka usiku, kwani aliota tukio la kwanza la yeye kubakwa na Remi. Alitikisa kichwa chake na kutetemesha mwili wake mzima akikataa. Hapana, hapana Remi, aliita na kuinuka. Nini wewe? Mbona tunasumbuana usiku? Aliuliza Krere, na alipomtazama alimkuta Zara akiwa ameroana na majasho mwili mzima. Uko salama wewe? Aliuliza, na ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia Remi. Elizabeth, aliita Remi na kumfuata. Zara alimkumbatia Remi na kujilaza katika kifua chake, na hapo hapo alifika Akbar aliyekuwa akihisi kuna kitu Krere kamfanyia Zara. Basi tulia, itakuwa ilikuwa ndoto tu, usijali, imeshapita hiyo. Remi alimpiga piga mgongoni na baada ya muda alimaliza, kwani Zara alikuwa ameshapitiwa na usingizi tena. Remi alikaa chini na kumtizama. Mngeenda tukulala kwa sasa, maana naona ilikuwa ni ndoto tu, alishauri Krere, na wala Remi mawazo yake hayakuwa pamoja naye. Remi, hatuendi, alisema Akbar, na kila alimuuliza. Kwa nini? Nilikuwa nikitaka kumchoma na ile taa uliyoivunja, alisema Akbar, na Krere aliporudisha macho yake kwa Remi aligundua kuwa Remi hayupo pamoja nao. Akbar, unaongea nini wewe? Aliuliza Krere na kwenda kumshika mkono Akbar. Nilikuona, unafikiri sikukuona eh? Akbar aliita na kwenda kumshika mkono kisha akatoka naye nje. Remi bado alikuwa amekaa akimtizama tu Zara. Akbar alirudi akiwa amepoa kabisa huku Krere akimuita. Akbar, tabasamu. Akbar alilazimisha tabasamu lake na baba yake alimgeukia na kumwambia, nenda kalale, atakuwa salama tu. Akbar hakujibu kitu. Akbar, babu kwambia uende kalale. Nenda kalale sawa eh? Akbar aligeuka na kuondoka zake. Remi, mimi nafikiri ungeenda kulala tu, mimi nitamtazama. Sawa, alisema Remi na kuondoka ukirudishia mlango. Alikaa pembeni ya mlango na kujiegemeza hapo huku akimsikilizia Zara. Palipambazuka asubuhi na Zara alitoka nje ya chumba kuelekea bafuni. Alimkuta Remi akiwa amejilaza zake. Ina maana jana hakwenda kulala ndani na alilala hapa usiku kucha kunichunguza mimi? Zara alichumana kumtazama Remi aliyekuwa bado katika usingizi. Alianza kumwamsha. Bosi, bosi, aliita, na Remi alifumba macho yake taratibu.
Amka twende ukalale ndani. Remi aliyafunga macho yake tena na kuhisi anaota. Remi, aliita Zara, na hapo Remi alifumba macho yake tena. Hauoti, nenda ukalale ndani. Hapo kuna baridi, alisema na kuinuka, kisha akampa mkono Remi na kumuinua halafu akampeleka chumbani kwake. Vipi, unaendeleaje? Aliuliza Remi. Mimi ni mzima, vua hilo shati ulale, kuna joto. Remi aliinua mkono wake juu na Zara alimvua shati kisha akamtaka alale. Remi aliegemea mto na kulala. Zara alimfunika hadi kiunoni na kuacha kifua chake wazi. Ukiamka tu utakuta nimeshakuandalia chai eh? Sawa, alisema Remi, na Zara alimwambia ayafunge macho yake kisha akaanza kumwimbia wimbo mmoja wa taratibu kabisa na kumfanya Remi asinzie. Aligeuka na alikutana na Akbar. Nataka nikwambie kitu. Sawa, subiri, alisema Zara. Sasa hivi nataka niwahi kumwandalia babako chai, lakini sasa hivi tuongee. Akbar, unaweza kuongea na mimi. Ungemwacha mamako muandalie babako chai. Ilikuwa ni sauti ya Krele iliyomfanya Akbar ashtuke, na tukio hilo Zara aliliona. Zungumza naye, mimi na haraka kidogo. Zara aliondoka na Krele alimfuata. Kwa hiyo unataka kumwambia huyo mshenzi, si ndio? Aliuliza Krele na kuanza kumsogelea. Hapana, sasa jaribu kumwambia uone. Krele aliondoka na wala Zara hakuwa ameenda mbali zaidi, alijibana sehemu na kutaka kusikiliza mazungumzo hayo, kwani alimuona Akbar jinsi alivyoshtuka. Anataka kumfanya nini huyo mtoto? Alijiuliza na kuelekea bafuni. Wote walikuwa mezani wakipata kifungua kinywa kabla ya kuelekea kazini, na wa mwisho alikuwa ni Remi aliyekuja na kujiunga nao. Haya, mbona mjaanza kunywa chai jamani? Tulikuwa tunakusubiri wewe ili tuanze kwa pamoja, alisema Krele na kumvutia kiti Remi. Remi alikaa, lakini alipomtizama Zara aligundua ana mawazo na alipeleka macho kwa Akbar, alijua kuna tatizo. Wana shida gani hao wote wawili? Akbar aliita Remi na Akbar aliitika. Una shida gani? Hana tatizo Akbar. Kuna tatizo kwani? Aliuliza Krele na Akbar alitikisa kichwa ishara ya hapana. Mbona kama haupo kama nilivyokuzoea na kama una wasiwasi fulani hivi? Alisema Remi. Hana, alijibu Krele. Hebu njoo, alisema Remi na kumkalisha mwanae katika mapaja yake. Niambie, mimi ndo baba yako, hakuna mwingine utakayemwambia jambo lako linalokusibu wewe. Niambie, nani kakutisha? Na kakutisha kuhusu nani? Sema. Akbar aliita Zara na kumwambia, sisi tuko hapa na wewe. Sema, nini shida? Baba, aliita Akbar. Ndiyo, niambie. Kabla hajasema chochote Krele alimwagia chai na kufanya maongezi yale yakatike. Samahani, samahani jamani, alisema Krele na kumwambia, nenda kajisafishe. Remi aliondoka na mada ile iliishia hapo. Krele alimkata jicho Akbar aliyekuwa akitetemeka na kumtizama. Akbar, twende, alisema Zara, na Remi aliuliza, anaenda wapi? Tunaenda naye ofisini. Hapana, angebaki tuna Krele, maana leo ni Jumamosi, apumzike. Mimi nataka kwenda naye. Twende Akbar, alisema Zara, na Akbar alianza kumfuata, ila ilisikika sauti ya Krele. Akbar alisema leo nimpeleke kwenye bembea, kwa hiyo tutaenda huko, alisema Krele, na Akbar alisitisha hatua zake. Haya, ameshapata pa kwenda, si twende ofisini. Zara aliinama na kumuuliza, unataka kwenda wapi? Ofisini au kwenye bembea? Alimtazama Krele na kukutana na macho yake makali. Kwenye bembea, si unaona? Njoo, alisema Krele na kumvuta Akbar. Nyie nendeni tu. Twende, tunachelewa ofisini. Akbar, kama kuna shida yoyote unipigie sawa? Akbar alitikisa tu kichwa chake na Zara alimtizama Krele kisha akatoka nje. We mshenzi, unataka kwenda naye wapi? Si nilikwambia hakuna kutoka hapa? Au nafikiri nakutania nilivyokuambia babako ni muuaji? Si nilikuonyesha ushahidi? Au nimpeleke polisi? Hapana, usimpeleke polisi. Sasa fanya kile nitakachokwambia, alisema Krele na kumsukuma Akbar aliyedondoka chini, na hapo mlango ulifunguliwa. Alikuwa Remi pamoja na Zara. Akbar aliita Krele na kwenda kumfuata akijidai anamuokota. Nimekwambia usisite kurukaruka, utadondoka. Ona sasa umedondoka, alisema Krele, na Remi alimwambia. Ah, kumbe pochi umeiacha hapa hapa. Vipi, umeumia? Hapana, kuwa makini, alitikisa kichwa Akbar. Akbar, hebu tuende ofisini, alisema Zara na kwenda kumshika mkono. Lakini funga mdomo wako, alifoka Zara, na sauti hiyo ilimwogopesha Krele hadi Remi pia. Aliingia chumbani akiwa amemshika mkono Akbar. Alibeba baadhi ya vitu vyake na kuviweka kwenye begi kisha akashuka naye na kuondoka zake. Mbona kama ana hasira tena? Au kwa sababu mtoto wake amedondoka? Aliuliza Remi, na Krele alikumbuka sauti ile iliyomfokea. Jasmine alileta makaratasi fulani hivi na haraka haraka alianza kuyapekua. Alitupatupa na hatimaye akabaki na karatasi la mwisho. Nilijua tu, alisema na kutabasamu. Baadaye tutatoka wote na kwenda kununua ice cream, sawa? Sawa, aliitikia Akbar na kutabasamu. Na ukitaka uje na mimi kila siku za Jumamosi na Jumapili, unatakiwa ukifika tu ofisini unatulia kama leo, sio unahangaika hangaika. Sawa, alijibu Akbar na kutabasamu tu. Yeye ni wa kutabasamu tu kama baba yako yani, hata kama umekasirika, alisema Zara, na simu yake iliita. Ilikuwa ni video call. Akbar, njoo, alisema Zara, na Akbar alifika. Zara alimketisha kwenye mapaja yake na kupokea simu ile. Mama, aliita Swiss. Mwanangu, mbona umekaa muda mrefu hivyo bila kumtafuta mama yako na namba zote zilikuwa zinapatikana? Baba ndo alisema tufanye hivyo, sijui hata kuna shida gani, alijibu Swiss. Baba yako yuko huko? Aliuliza Zara. Ndiyo. Huyo ni nani? Huyo ni mtoto wangu mwingine, anaitwa Akbar. Mambo? Poa, alijibu Akbar na kutabasamu. Mama, nataka nije huko. Nani kaambia mweke hizo line on? Ilisikika sauti ya Aran ikifoka na hapo hapo simu ilikatwa. Ana shida gani huyo? Ni nani? Baba yake na Swisi? Itabidi niende huko. Unaniacha? Aliuliza Akbar kwa sauti ya upole. Wewe uko shuleni, siwezi kwenda na wewe, ila nitarudi baada ya muda mfupi. Usijali, sitamruhusu Krele akufanye chochote kile hata kama niko mbali. Sawa, alijibu Akbar na kumkumbatia. Kwa hiyo anaondoka tena na kuniacha? Aliuliza Remi, na furaha yote ilimwisha. Ndiyo, nimeshaweza kumuona mtoto wa Zara na huwezi kuamini kwamba anaishi na nani. Na nani? Aliuliza Jane Rose na kutumia picha yake. Simu ilikatwa na kisha ikaingia message ya picha. Alifungua na kushtuka huku akisema, Alan? Alan, alisema babake na Jasmine kisha kwenda kumtizama. Ina maana Zara hana kumbukumbu zote na akaishi na Alan kama mume wake? Hivyo basi maswali ya majibu yetu yote anayo Alan. Mimi namhitaji huyo mtoto na nijue kama ni Walemi, alisema Jasmine, na wote walimtizama. Nafikiri ni vyema kama tutaanza kufuatilia habari ya mmoja baada ya mwingine wa wale wote waliopotea miaka ya nyuma na wanatambua maovu yetu, alisema Mama Jasmine. Tuanze na Sabato pamoja na Nancy. Mama Nancy alipotea katika hali isiyoeleweka. Yeye na Alan, alafu mwisho wa siku atakuwa Zara, alafu Sabato ambaye mwili wake haukufika mochwari. Kwa upande wa Sabato, Remi lazima ujue mwili wake ulienda wapi. Kama alifariki au kama hakufariki, basi anajua mahali alipo, alisema Jasmine. Nafikiria tu mtoto wa huko na huyu hapa lazima mmoja awe mtoto wao, alisema Jane Rose. Mimi nitafanya uchunguzi tena, ila kuna karatasi hizi hapa zinaonyesha kuwa mwili ulioungua haukuwa wa Zara. Umepata wapi hizo karatasi? Aliuliza baba yake na Jasmine na kumpokonya. Msijali, sasa hivi nataka kujua kati ya Akbar na Swiss ni nani ni mtoto wa Remi. Akiwa pale alitumiwa meseji. Nimeshapata unywele wa Akbar. Alitabasamu na kusema, kesho utaingia wa Swiss na sasa nitajua yupi natakiwa kumnyonga nyonga. Palipambazuka saa 11 na Zara alikuwa akijiandaa kutoka nje na alikutana na Akbar. Mimi nataka tuende wote, alisema Akbar. Akbar, shule lakini na nimekata tiketi moja tu. Akbar alitoa tiketi nyingine. Umeipata wapi hiyo tiketi? Nimenunua. Pesa umetoa wapi? Kwenye suruali ya baba, alisema Akbar. Nataka twende kabla Krele hajaamka wala baba, mimi naogopa, alisema Akbar. Na Zara alitikisa tu kichwa na kusema sawa, twende.
Alichukua begi lake na haraka haraka wakaanza kunyata na kutaka kuondoka. Washenzi kabisa nyinyi. Mnafikiri mtaweza kwenda ninyi tu? Sasa tutaenda wote, alisema Remi, na yeye alitizama tiketi yake. Ilikuwa ni majira ya saa 9 na alionekana Jasmine akielekea katika hospitali akiwa ameshika nywele tatu, kila moja katika kifuko chake cheupe kidogo, huku akitabasamu. Alifika na kumpatia daktari. Hichi ni cha Akbar, hichi ni cha Swisi na hichi ni cha Remi, alisema Jasmine, na dokta alitoa marker pen na kuandika, lakini iligoma. Sawa, haina shida, ngoja nikaandike majina kabisa. Alichukua na kuondoka nazo. Hii ni ya Akbar, alisema na kutaka kuandika, ila ghafla upepo ulitokea na kupeperusha vifuko vile pamoja na cha Swisi. Na kumfanya daktari aviokote vyote kwa pamoja, kisha akaandika kimoja Akbar na kingine akaandika Swisi. Umeona bana? Hem, tuendelee. Krele aliamka asubuhi na alikumbuka kuwa yeye ndiye aliyeweka pesa katika suruali ya Remi, akiamini kuwa Akbar lazima angetaka kwenda na Zara, hivyo aliamini nyumba nzima atabaki yeye na Remi tu. Aliamka asubuhi na kuandaa chai. Mbona hatoki tu? Alijiuliza Krele na kujitazama mwili wake. Alivaa gauni jeupe jepesi kabisa. Ngoja nikamwamshe, alisema Krele na kwenda kugonga katika chumba cha Remi. Alipoona afunguliwi, aliamua kuingia ndani na wala hakukuwa na mtu. Remi aliendelea kuita na wala hakukuwa na mtu aliyetoka, kisha akasema atakuwa ameenda bafuni. Mbona sijamwona akitoka ndani? Alielekea bafuni na kugonga mlango, ila nako hakujibiwa. Alisukuma mlango na kuingia ndani. Mbona hayupo? Alijiuliza na kutafuta simu yake, kisha akapiga simu. Hapatikani. Ina maana kawai kazini au mbona hapatikani sasa? Aliamua kupiga simu ofisini na haikupokelewa, ikimaanisha hayuko ofisini. Ina maana, alijiuliza haraka haraka na alikimbilia chumbani na kwenda kwenye kabati la nguo. Shit, ina maana naye ameondoka sasa. Alikaa chini na kutukana matusi yote ambayo aliona yanafaa kwa wakati huo. Zara alifika England akiwa na Akbar aliyefika katika nyumba waliokuwa wakiishi. Aligonga kengele lakini zilipita dakika 3 wala mlango haukufunguliwa. Aliingiza password ili aingie ndani, nazo zilikataa. Ina maana, inamaanisha nini? Password imebadilishwa au? Ilikuja gari nyuma yake na mtu yule alitoka na kuzungumza naye. Ndiyo, nimezuiwa hapa. Sawa, alijibu Zara, na Akbar alimuuliza Zara, wamekutoroka? Hapana, hebu tuende tukale kwanza, alafu tutaenda hospitalini. Kufanyaje? Ndiko anakofanya kazi kwa babake na Swisi. Sawa, alijibu Akbar na walitoka pale. Kisha wakaita taxi na kuondoka. Halo, huyu Arani yuko wapi sasa hivi? Ah, sawa, alijibu Remi na kukata simu. Zara walikuwa hotelini wakila na Akbar alihisi mkojo. Zara walikuwa hotelini wakila na Akbar alihisi mkojo. Nikupeleke chooni? Hamna, taenda mwenyewe. Si unajua mimi ni wa kiume? Sawa, mimi nitakusubiria nje, alisema Zara na kutoka na Akbar. Walielekea chooni. Akbar aliingia ndani na aliwakuta wanaume wengi wakiwa chooni huku wakiwa wanajisaidia tu kawaida. Aliyafumba macho yake na kuanza kubutana na ukuta kwa ajili ya kuingia ndani ya choo kimoja, ila alionekana na mtu mmoja. Oh, mtoto mdogo. Haya, njoo ukojoe hapa, alisema baba yule na kumtaka Akbar akojoe kama wengine walivyokuwa wanakojoa. Mimi sitaki. Unaogopa nini baba? Si wote wanaume au una mzigo mkubwa nini? Wote walianza kumcheka. Hebu fungua suruali bana, alisema bwana yule aliyekuwa anamfosi Akbar afungue zipu. Ghafla alishika mkono. Hebu achana naye. Alikuwa ni Remi na kumtoa mkono. Akbar, nenda uani. Ndiyo baba. Ah, huyu jamaa yukoje huyu? Kameniumiza mkono eti. Kwani nani wake? Ah, nimesikia akimuita baba. Zara aliyasikia mazungumzo yale kisha akasema, baba, Remi aje huku? Baba, kama jinsi ambavyo sijui kama nimekuja huku na wewe pia hujui kama nimekuja huku. Sasa chukua utampa mama yako. Sawa. Akbar alitoka nje na Zara alikuwa akichungulia kutaka kujua huyo baba yake ni nani. Akbar ni nani? Twende. Ah, sawa, twende.
Waliondoka zao na Zara bado alikuwa na mashaka na wasiwasi. Mama, aliita Akbar na kumpatia karatasi. Mbona huu ni mtaa wa nyumba, nani kakupa? Baba, alisema Akbar. Baba? Namaanisha baba, lakini sio baba yangu. Ni baba mmoja tu hivi. Si ni baba alisema kwamba mtu yote anayeonekana kama yeye ni muite baba? Ah, sawa, alijibu Zara na kusema. Sasa hii nyumba na huu mtaa nani anaishi huko? Hem, twende tukajaribu. Walitoka eneo lile na Akbar alimuona baba yake akiwa nyuma yao. Itakuwa huko anakaa labda babake na Swiss. Sawa, hebu twende. Walienda wote na walipoweza kufika walikuta mlango ukiwa wazi. Mbona mlango uko wazi? Alisema Zara na kuusukuma. Alimshika Akbar mkono na kuanza kuelekea naye ndani. Alikutana na shati ambalo aliokota na lilikuwa la Aran. Hili ni shati la Kasim. Mbona kavulia nguo hapa? Alitazama mbele na hapo aliona kitopu cha kike pamoja na sindilia iliyokuwa mbele kidogo. Akbar, hebu simama huko. Usiende mbele zaidi eh? Sawa, alisema Akbar na Zara aliongeza mwendo kwenda mbali. Alifungua chumba na ilisikika tu milio ya kiutu uzima. Alifunga mlango na kusogea mpaka kitandani walipokuwa watu wote hao wawili. Aran aliacha kushughulika baada ya kuhisi kuna mtu kasimama mbele ya kitanda. Alimtizama na alikutana na macho ya Zara. Elizabeth, yuko wapi Swiss? Elizabeth, sio kama unavyofikiria. Ah, mimi sifikiri chochote. Binti yangu yuko wapi? Aliuliza Zara kwa mara nyingine. Ah, Swiss yuko na anti, alijibu Kasim. Sawa, niko nje na wasubiria, alisema Zara na kutoka zake. Kasim alitafuta nguo zake na wala hakuziona. Alielekea kwenye kabati na kuvala kalaka kisha akamfuata Zara aliyekuwa amekaa na Akbar. Huyu mtoto wa Remi amefuata nini hapa? Aliuliza Kasim. Nimekuja naye mimi. Tunamsubiria Swiss. Tutaondoka usijali, alijibu Zara. Zara, unajua sio kama unavyofikiria. Sifikiri chochote mimi. Ni haki yako kufanya chochote unachokitaka kwa sababu hatuna ndoa na wala wewe si babake na Swiss. Na wala hatujai kufanya chochote, unakumbuka? Ndiyo, nakumbuka, lakini nakupenda. Mimi sikupendi Kasim, alisema Zara na kumtizama. Kwa nini? Aliuliza Aran. Kwa sababu ya Remi, si ndio? Unajua kabisa hata kabla ya kukutana na Remi sijai kukupenda. Kwa hiyo hebu acha kuniaktia hapa. Zara aliita Kasim na kumshika bega. Hebu kuwa na adabu basi, kwani umuoni mtoto? Wewe Chali, hebu sogea hapo kidogo. Aende wapi? Aliuliza Zara. Nataka kuzungumza na wewe. Mimi sina mazungumzo tena wewe eti. Hebu mwache mtoto. Akbar alibaki akimtizama tu huku akiwa anamuogopa. Mama, tuondoke, alisema Akbar na kumtazama Aran. Mama. Kwa hiyo anakuita mama, si ndio? Aliuliza Kasim. Kwani wewe una shida gani akiniita mimi mama? Kwa hiyo umerudiana tena na Remi baada ya miaka mingi kupita? Unaongea nini wewe? Aliuliza Zara. Nini kiliendelea? Je, Zara ama Elizabeth hapa ndipo ataweza kuamini sasa ya kwamba yeye aliwahi kuwa na Remi huko nyuma? Kwa sababu mtu yule ambaye alimwambia kwamba ndo mume wake ndo anayemvumbulia siri akimwambia, kwa hiyo umerudiana na Remi baada ya miaka mingi kupita? Majibu ya maswali haya tutayapata katika sehemu ijayo, na itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Zara Lazima Niwe Rais. Usikose kuungana nami katika sehemu hiyo kuendelea na burudani ya movie hili bomba kweli kweli.